Kumekuwa na stori nyingi ambazo zinazungumziwa kuhusiana na moja kati ya kundi la Udan Gang, of course, na hawa hapa wanaitwa Mataitas, ambao Mataitas huku kuna wasanii wawili rasmi ambao ndo wapo pale Mataitas, namzungumzia Stopa Sela pamoja na Mopali. Lakini kwa upande wa Mopali ndiyo mtu ambaye anahusishwa sana kuwa kuna namna kama kuna bifu baina ya Mopali pamoja na hawa hapa Udan Gang. Of course as we know pia huyu Mopali amewahi kuwepo kwenye kundi la Udan Gang back in the days huko, na kuna mtafaruko ulitokea kidogo, mambo ya kwenda vizuri, kuna mambo na pesa ziliingilia kati, na ikasemekana zile pesa ndo zimesababisha Mopali kuondoka Udan Gang, tumeelewa vizuri. Lakini pia kuna posti kadhaa ambazo zishai kupita, nishai kuelezea, sina haja ya kurudia, nishai kuelezea mtazamaji na mfuatiliaji wa Mnazi TV kuhusiana na hiki kitu cha Mopali pamoja na Udan Gang, na wote nishai kufanya nao exclusive interview, wote wakazungumza kwa upande wao kwamba bana hawana bifu baina yao, yani Mopali hana bifu na Udan Gang na wala Udan Gang hawana bifu na Mopali. Lakini sasa juzi kati hapa Udan Gang wameingia Dar es Salaam na lengo kubwa ni kufanya media tour ya kutangaza albamu yao ambayo pia wameshaiachia. So baada ya kwenda kule, of course lazima wazungumze vitu vingi, na kikubwa ambacho walikizungumza ni kuhusiana na wao uhusiano wao karibu Udan Gang pamoja na Mopali. Sasa kuzungumzia lile swala, of course kila mmoja alielezea according to yeye ambavyo anaamini na anaelewa au ule uhusiano upo namna gani, yani baina ya Udan pamoja na Mopa. Sasa Kida Rhymes ambao ndo kapteni wa Udan Gang kwa sasa, yeye alizungumza na akaelezea kuhusiana na zile pesa ambazo ziliwatawanisha wote walivyokuwa kundi awali na kupelekea kila mmoja kufanya sasa muziki kivyake na kwa upande wake. So alielezea zile pesa zote and I know pia nilikuelezea kupitia video ambazo zilipita. Sasa baada ya Udan Gang pia kutoka Arusha kwenda Dar, of course baada ya kuzungumza yale yote niliona pia comment ya Mopali aliposti, ali comment pia kwenye page ambayo pale Udan Gang walizungumza na akawa amesema Mopali kwamba bana huyu Kida Rhymes ambaye ndo captain wa Udan Gang kwa sasa kwamba ameenda Dar kusambaza umbea na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course inamaanisha kwamba Mopali sio kweli vile Udan Gang ambavyo wamezungumza. Sasa baada ya vile Udan Gang kwenda Dar, wamerudi rasmi A Town, na walivyorudi bana, tunazungumza sasa hivi ni masaa kadhaa tangu kuna exclusive interview ya Godfrey Thomas, huyu ni reporter wa Millard Ayo au Ayo TV A Town Arusha. Of course amefanya nao interview na akazungumza nao mengi sana, na baada ya hapo yameibuka mengine tena, na Udan Gang wamezungumza mengi na mengi kuhusiana na Mopali. Si Mopali tu, wamezungumza kuhusiana na Fido Vato, kuhusiana na Nako Tunako, kuhusiana na Vatoloko, kuhusiana na Udan Gang pia wenyewe kama wenyewe na muziki wao kwa ujumla. Umeona sasa wamezungumza mengi, likiwemo pia jipya ambalo pia Udani walizungumza wakati wako Dar, wakasema bana, nyimbo nyingi walikuwa wanamwandikia Mopali, yani Mopali walikuwa wanamtafunia kila kitu that time wakati yupo Udan Gang, lakini huku wamekuja kurasimisha sasa rasmi kwamba bana, ngoma nyingi ambazo au verse nyingi ambazo Mopali that time wakati yupo Udan Gang wao ndo walikuwa wanaandika, na Kida kazungumza kabisa wazi na akasema hata kama ikitokea wakaitwa au ikatafutwa mtu ili verify kwamba hiyo kitu ni kweli, na Kida mwenyewe anasema hizo verse zote za Mopali yeye ndo aliandika, na akathibitisha kwamba kama ni uongo basi agongwe na gari na vitu kama hivyo. So ni vitu fulani hivi ambavyo sasa vimekuwa serious sana mpaka vinapelekea mtu anaanza akajisemelea vitu vibaya kwamba bana hata mpaka agongwe na gari, lakini yeye anaamini verse zote za Mopali aliziandika that time wakati yupo Udan Gang, na vitu vingi kaviongelea. Kuna swala ile la pesa karejelea pia kalifanyia evaluation na kila mmoja aelewe nini ambacho kilikuwa na vitu kama hivyo, siwezi nikarudia kuviongelea. Lakini pia kwenye hiyo hiyo posti ya Godi TZA wa IOTV, of course ameshare video clip ya dakika kadhaa pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, na baada ya hapo sasa nikaona comment pia ya Mopali kama kawaida, na comment ya Mopali inasomeka na inukuu, anasema: "Mwalimu usigongwe na gari, nani atanichorea? Uishi miaka mingi Kida, wakumbushe nilianzisha Bomani nikakukaribisha Mbauda Chalia Karangai, respect."
Lakini pia Mopali akaendelea kusema Udan Sapnaki episode ya kwanza, nipeni maua yangu. So Mopali naye amekuja kutia comment yake kwamba akimwambia Kida Rhymes wa Udan Gang kwamba asigongwe na gari kwa sababu anawaza akigongwa na gari nani atamcholea tena mistari ambayo Kida Rhymes anasema alikuwa akimwandikia Mopali. Lakini pia Mopa akaendelea kusema bana, uishi miaka mingi Kida, kimwombea pia kama ndugu yake ambao wamewahi kuwa kwenye crew moja kwamba uishi miaka mingi Kida. Lakini pia Mopali anasema wakumbushe nilianzisha Bomani nikakukaribisha Mbauda Charia Karangai, respect. Maana yake kwamba Udan Gang imeanzishwa na Mopali na anamwambia bana, hebu wakumbushe niliishia Bomani, nilianzishia Bomani. Maana yake kwamba Mopali hii hapo Udan Gang alianzishia yeye binafsi Bomani kwao, na kwa yule ambao haelewi Bomani kwao A Town wanasema Bomani, lakini kwa sehemu nyingine kama nyumbani kwao, yani mazingira ambapo yeye anaishi, wazungu wanaita hood. So yeye alianzishia nyumbani kwao na baadaye akamkaribisha Mbauda, ambao pia hii Mbauda ni moja kati ya mtaa ambao uko hapa A Town, in case you don't know. So nakuelekeza vizuri ili uweze kuelewa what's popping. Lakini kwa upande wa mstari mwingine ambao pia Mopali au comment ambao ameiandika pale anasema ni Charia Karangai respect, umeelewa kwamba maana yake huyu hapa Kida Rhymes amekaribishwa kutoka Karangai, so umeelewa vizuri, moja kati ya eneo pia liko hapa A Town. Afu then akatia pale mabano funga semi na fungua semi akasema Udan Sapnaki episode ya kwanza. So hii ni moja kati ya of course ni tamthilia ambayo pia ipo na Mopali ni moja kati ya mtu ambaye nimeshawahi kukaa naye kwenye exclusive interview akaizungumzia. Ilikuwa mara ya kwanza kabisa that time wakati ndo anaachia video ya Mataitas, ambayo pia hii ilikuwa ni ngoma ambao wameshirikiana Mopali pamoja na Chali mtoto wa bibi au Nigesi, umeelewa vizuri. Sasa Mopali alizungumzia pia kuhusiana na hii movie Udan Sapnaki, na Mopali anasema kule ndiko ambako alitoa lile jina then akapata Udan Gang. Umeelewa vizuri. Lakini kuangalia na yale mazingira pia ambapo yeye amezaliwa, ametoka pale mitaa ya Mbauda, maana yake ikawa ni the same tu kwamba Udani alafu then huku ni Mbaudani, the same tu zinashabiriana. Mwisho wa siku akakamilisha jina la Udan Gang, akasema nipeni maua yangu, maana yake tumpe maua yake Mopali au Udan Gang wampe maua yake Mopali kuanzisha hiyo kitu. So baada ya mtafaruko kidogo wa Samuel ABC hizi ikamfanya yaondoke aende kujitafutia ugari kwa upande mwingine kabisa. Lakini kwenye upande wa hii exclusive interview ya Udan Gang pamoja na Millard Ayo au Ayo TV ikiongozwa na Godi, of course wao wamezungumza na wenyewe wamezungumzia tena chimbuko la Udan Gang, na wao wamesema kwa upande wao Udan Gang imeanzishwa wakiwa mtaani hivyo. Kida Rhymes kuna time kidogo kuna shida shida alizipitia za kuvunjika mguu, so akakaa ndani zaidi kama ya mwezi na sehemu. So baada ya kukaa ndani kwa mwezi na sehemu ndipo ambapo ikampelekea sasa yeye kwa sababu alikuwa anakaa sehemu moja na Mopali, na Mopali alikuwa ni dereva toyo au dereva boda boda. Kwa hiyo yeye akawa anamtuma sana, yani Kida Rhymes akawa anamtuma sana Mopali, bana kuna vitu fanya hivi, fanya hivi hivyo na vitu kama hivyo, lengo ni kusaidiana. Sasa baada ya kukaa kwa muda mrefu ikawa imepelekea wao kupata kitu. Lakini before hapo, kabla hawajajiita Udan Gang, of course yeye Kida Rhymes anasema waliwahi kujiita Suicide Bombers, wakiwa na maana kwamba ni watu wa kujitoa muhanga. Unaona, lakini wameenda baadaye na nini, kulikuwa na crew moja pia iko pale mtaani, so wakaja kupata hilo jina la Udan Gang, ndipo ambapo wakaianzisha Udan Gang. Mimi binafsi sielewi yani kwamba Udani ndo imeanzishwa na Kida Rhymes au Udani imeanzishwa na Mopali, lakini mimi kama mtu wa media inabidi ni get my time kwa ajili ya kuwatafuta wote wawili ili waweze kubalance muuzani wangu. Sasa nita take time kwa ajili ya kumtafuta Kida Rhymes wa Udan Gang au nitafute Udan Gang yote kwa ujumla watuelezee nani ambaye ndo mwanzilishi wa Udan Gang. Lakini pia huyu hapa Mopali, nani ndio mwanzilishi wa Udan Gang, wote watuelezee, alafu maelekezo yake vizuri. Lakini all in all about my side ya bana, ili bifu sometimes ilifika liishe tu, muziki wengine uendelee, kwa sababu nimeona pia kwenye comment hapo kwenye hiyo post ya Godi, of course kuna comments nyingi sana ambazo watu wamejaribu kuelezea according to wao ambavyo wanaamini.
Na kila mmoja ameheshimu ile comment ya Mopali, akasema bana, Mopali hana mambo mengi, Mopali kila siku anatoa ngoma zinaenda town na vitu kama hivyo. Lakini the same kwa upande wa Udani Gang pia, na wao ni wasanii wakali, wanatoa magoma yanaenda town na vitu kama hivyo. Sasa kama wote kwa pamoja wanatoa ngoma zinaenda town, why kuwe na beef kama hilo? Hii ni moja kati ya nimejaribu ku generalize comments nyingi ambazo zinazungumzia hapo. Kila mmoja sasa hivi hana upande, anatamani tu level ikae sawa, yani Udani Gang pamoja na Mopali, maelekezo yakae vizuri, halafu muziki uendelee kuchapwa, A Town iendelee kubebwa vizuri kabisa, kwa sababu Udani Gang ni wakali sana kwenye muziki wa hip hop ambao tunaamini A Town ndo muziki wa hip hop ambapo umeanza, si umeelewa vizuri, umelelewa kama na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Mopali pia the same, anaimba hip hop. Kwa hiyo wote ni wakali. Kama wote ni wakali, bana, itokee tu time kila mmoja akae level moja, maelekezo yakae vizuri. So mimi nimejaribu kuelezea hiyo interview ya Godi ya dakika 11 kama na sekunde 29 ili kila mmoja ambaye anafuatilia Mnazi TV aweze kuelewa what's happening kuhusiana na hili beef la Udani Gang pamoja na Mopali. Mimi naitwa Amon himself and this is Mnazi TV. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kubaki na Mnazi TV always kwa kupata exclusive na story kaa hizi hapa za kiburudani, siasa na michezo. Lakini pia don't forget makala ya kutosha heavyweight kabisa utayakuta hapa Mnazi TV.